Shuhuda ni nyingi. Bwana amefanya vitu vingi sana kwangu mimi na kwa watu wengine. Nafikiri shuhuda zangu nyingi ziko mtandaoni, labda nizungumze, tayari ziko kwenye mitandao ya kijamii, nizungumze zile ambazo bado sijaziachilia huko. Bado nimesema kila mwenye mwana akosi ushuhuda. Kila siku Yesu anatutengenezea shuhuda. Niseme labda kwa watu ambao wameguswa, ninamshukuru Mungu sana. Kama siku 5 mpaka leo, kama sio 6, nimepigiwa simu na baba mmoja kutoka Morogoro. Alinipigia simu mwezi wa kwanza mwaka jana. Mwaka huu no, mwaka huu. Amenipigia simu mwaka huu mwezi wa kwanza. Akaniambia amesikiliza shuhuda zangu na mahubiri, akaguswa sana. Wamekaa kwenye ndoa na mke wake hawajapata mtoto, na nafikiri ushuhuda uliomgusa zaidi ni ule wa Neema, kwamba Neema alipatikana. Kwa hiyo yule baba akasema wamekaa zaidi ya miaka 10 na kitu hawana mtoto, na akaniambia mke wake tayari sasa hivi anaingia kwenye utu uzima, na ule mfumo wa kimungu, ule mzunguko wa period unaenda kwenye kikomo. Akaniambia lakini nimekusikia unasema Mungu ni halisi na ninaamini kwamba bado Mungu anaweza akafanya kitu kwa ajili yetu. Na akanishuhudia vile amezunguka, ameombewa sana, amezunguka huku na kule, ameenda mpaka huko wanakotumia viambatanishi vya upako, amejaribu kila kitu lakini imeshindikana. Mimi mwezi wa kwanza ule ule nikamwambia, kama ulivyotangulia kusema Mungu ni halisi na kuthibitishia kwamba ni halisi na mtoto mtapata. Nikamwambia mke wako yuko wapi? Akaniunganisha na mke wake. Nikaa nimeomba na yule mama kwenye simu. Nikamwambia kwa Mungu yote yanawezekana. Nikawatamkia mwakani majira kama haya mpakate mtoto. Wakaona kama nimetamka labda ni maombi hayatoshi, lakini mimi ninaamini kama sisi tumefanyika kuwa wana wa Mungu na Yesu alisema kazi alizozifanya na zaidi ya zile tutazifanya. Ni kitu gani Yesu hakufanya? Kuna ile tu ambayo anadhihirisha kwetu sasa sisi kuihubiri Injili. Kwa hiyo wale watu nikaa nimeachana nao, kapita muda sijawasiliana nao kabisa. Lakini zile siku akati atanipigia simu kesho yake, nikaota ndoto moja ya ajabu sana. Nikaota eti kuna mtu wa Morogoro ana kibaskeli pembeni cha mkaa, kapakia na gunia la mkaa, kaegesha na kile kifimbo cha kuzuia kama gia isidondoke ile mkaa. Basi akaa ananiambia, amesimama kwenye kibao, ananielekeza, ananiambia mama, na huku Morogoro kuna mtu. Nikana afu amefurahi anatabasamu. Lakini nilivyomsikia yule baba, ile sauti ikanitesa sana. Baadaye nikaja nikaamka, nikaa nafua na binti yangu. Nikaa namwambia mwanangu, leo nimemwona mtu yuko anafanania hivi na hivi na hivi, amenisemesha kitu. Sijui huko Morogoro kuna nini. Basi jioni, kwa sababu huwa nina kawaida ya kufanya huduma kupitia simu, naongea na watu wengi, nafanya maombezi, mafundisho hivyo. Nikashangaa nimepigiwa simu, nilikuwa nimetoka. Huwa sina tabia ya kupiga piga sana namba ngeni. Lakini nilipokuta ile namba ngeni nikasukumwa kupiga. Nilivyoipiga tu, ilivyopokea ile sauti nikasikia ni ile nimeongea nayo kwenye ndoto. Nikamwambia bila shaka wewe ni mtu wa Morogoro. Akaniambia ndio mama. Nikasema jamani, una taarifa gani ambayo unafaa kunipa? Maana mimi leo nimeona mtu kashika mkaa. Akaniambia mama, ni mimi hivi ndo nimetoka kwenye mkaa na nina hiyo baskeli na nina hicho kifimbo kila kitu. Nikasema wao, kumbe Mungu alikuwa ananiandaa kwa ajili ya kitu ambacho anataka kuniambia. Akaniambia mama, tumetoka kupima, mke wangu ni mjamzito. Yaani hii juzi haina hata wiki moja hapa ninavyoiongelea hivi. Nikamwambia mke wako ni mjamzito toka lini? Akasema tumeenda ultrasound wametuambia ni tangu mwezi wa kwanza. Mpaka zile tarehe walizowaambia yale makadirio akagundua ni zile siku ambazo niliwaombea.
Kwa hiyo akawa amenipigia simu kusema mama asante, tunaomba maombi zaidi na jina la mtoto. Basi nikamshukuru Mungu sana kwa ajili yao. Unajua watu wanapita kwenye changamoto nyingi hawana majibu, na kwa kweli mtoto ni hitaji la kila mtu anayeingia kwenye ndoa. Mtoto ndo hitaji namba moja. Kwa hiyo wale watu Bwana amewafanyia muujiza. Na ninataka kusema tena hivi, jamani, Mungu yupo, Mungu ni halisi kabisa. Yaani vile unavokaa unaumia, unakuwa na mizigo mizito, yale maumivu, umekosa kitu, nakwambia Mungu anajisikia vibaya, anaumia. Ni wewe tu kuamua kumwambia nimeleta huu mzigo. Yeye ni mpaji, ana kila kitu. Huwa ninapendaga kusema hakuna mwanadamu aliyeomba, aliyetuma barua ya maombi mbinguni kwamba naomba nizaliwe duniani. Wote tumejikuta tuko duniani, hata jina ukuchagua, wala uzaliwe kwa nani, kabila gani, ukoo gani ukuchagua. Lakini yule Mungu aliyefanya ukawepo hawezi kushindwa kukupa mtoto. Yeye ni mfinyanzi. Hata kama madaktari wamesema nini, nakwambia Mungu ni msemaji wa mwisho. Yule mama walimwambia kubeba ujauzito haiwezekani, na walitoa sababu. Unaweza ukazitazama kama sababu za kisayansi kwamba ndivyo zilivyo, lakini shetani hutumia sababu hiyo ili kutunyima haki zetu na baraka zetu za msingi tunazotakiwa kuzipata kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo niko hapa kukuambia wewe mpenzi mtazamaji unayenitazama na kunisikiliza kwamba Mungu ni halisi, anaweza kufanya mambo yaliyowashinda wanadamu. Yeye yuko juu ya mambo yote na ni mfinyanzi pia. Inawezekana kizazi chako kuna namna kimeharibika, labda ulitenda dhambi ukatoa ujauzito, ama namna yoyote ile kuna kitu kimefanyika, lakini niko hapa kusema yeye ni mfinyanzi. Kile chombo kilichoharibika anakifinyanga tena. Kwa hiyo anaweza kukifinyanga kizazi na kikakaa mkao mzuri wa kupokea mtoto. Acha kuamini yale maneno unayoambiwa na watu haiwezekani, lakini Mungu anasema, tazama mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Ikiwa neno hili litakufaa, basi Bwana akutendee mema kwa kukupa lile hitaji ambalo limekuwa ni mzigo kwenye maisha yako na kwenye moyo wako. Mungu wetu ni Mungu mzuri, anafanya mambo. Amini tu hivyo, kwake yote yanawezekana.